Yes, bwana, leo nayo issue ambayo na trend kinyama nyama ya katika mitandao ya kijamii na katika issue zote za kijanja na mitandao yote ya kijanja ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Na mchongo ni kwamba hivi uliwahi kujiuliza labda msanii fulani uje kumuona media fulani hivi akifanya interview na ukapata jibu la fasta fasta, labda bisha hizo zinakuwaje kwaje? Basi mchongo mzima huu hapa nakuletea. Kuna baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanatajwa kuwa wanakataa kufanya interview katika media fulani hivi hapa Bongo kutokana labda na bifu zao ambazo ziliwahi kufanyika hapo awali ama kutokana na mambo fulani hivi katika game zao za Bongo Flava au katika ushindani wao. Na media hiyo ambayo wasanii wapo, baadhi ya wasanii ambao wanakataa kufanya interview ni media ya Wasafi. Kuna wasanii ambao inasemekana ya kwamba wanakataa kufanya interview katika media hiyo ya Wasafi, lakini wao wenyewe issue ambayo inaendelea ni kwamba wao hawakatai kwamba kufanya interview na watangazaji wa Wasafi, ila wanasema tatizo kubwa ni Diamond Platnumz. Unaweza kujiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz, labda aliwafanya nini Diamond Platnumz, lakini issue ndio hivyo ambavyo inasemekana kwamba watangazaji wanataka kufanya interview nao ila wao wanakataa, lakini solution imekuwa ni tatizo imekuwa ni Diamond Platnumz. Na leo ninayo list ya wasanii ambao unaweza kukutajia hapa ambao wamekataa kufanya interview pale katika studio za Wasafi au tunasema Wasafi FM au Wasafi TV. Namba moja ambaye anahusishwa katika issue kama hiyo yupo ALIKIBA. ALIKIBA watu wanajua yeye na Diamond huwa koje koje. Naye ni msanii ambaye namba moja kabisa amehusishwa. Yupo Mr Blue Baisa, yupo Mwana FA, yupo Ommy Dimpoz, yupo Aslay, yupo Rich Mavoko. Huwezi kujiuliza sana sababu mchongo mzima wa Rich Mavoko na WCB Wasafi unajulikana mchongo mzima ni nini. Yupo Chege Chigunda mtoto wa Mama Saidi, yupo Joh Makini, huyu ni mwanamuziki kutoka pale katika kundi la Weusi. Yupo Q, huyu ni Faridi Kubanda msanii wa hip hop kutoka pale Mwanza, na pia yupo Roma na Stamina, na yupo mwanadada ambaye anakimbiza kwa sasa hivi kinoma noma, huyu anakwenda kwa jina la Nandi, na pia yupo mwanamuziki huyu anakwenda kwa jina la Barnaba, lakini yupo mwanamuziki mwingine naye alitokea pale katika kundi la THT na anakwenda kwa jina la Lamek Dito, na wa mwisho kabisa aliyekuwa designer pale katika, alikuwa designer wa Diamond Platnumz, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamvalisha Diamond Platnumz, na pia aliwahi kuachia ngoma pale katika studio za WCB, na alifanya ngoma hiyo akiwa na Shetta, akiwa na Rayvanny. Ni msanii pia ambaye inasemekana kwamba alialikwa katika studio za Wasafi, lakini pia alikataa, lakini tatizo ni kwamba ni yeye tofauti zao na Diamond Platnumz, naye si mwingine ni Qboy Msafi. Bana, huo ndio mchongo mzima ambao nilikupangia leo nije kukuletea mfuatilia TOPLEVELTZ. Ya ili kuwa mjanja, endelea kutufuatilia kama TOPLEVELTZ, subscribe, like, acha ujumbe mfupi ili mradi tuweze kwenda sawa, ili mradi uweze kutisha mzee baba. Na kwenye Instagram tucheki kama TOPLEVELTZ.